Tukumbushane tu usalama wetu tunapoendesha katika hivi vyombo vya pikipiki. Ndugu zanguni, elementi muhimu sana. Sisi tumekagua matukio mengi ya ajali, tumeshuhudia matukio mengi ya ajali ya pikipiki na magari, pikipiki kwa pikipiki au pikipiki na gari. Utakuta uko vizuri, una shida, uko site yako, utakuta gari linakufuata tu mzee, si ndio? Si unaendesha kwa kujihami, unajaribu kumkwepa, lakini jamaa kakuletea. Lakini mwisho wa siku unaona jamaa kafa, kapasuka hapa, kapasuka kichwani. Sasa unajiuliza, huyu jamaa angekuwa na element huku kote mzima, kichwa tu kimepasuka. Sasa unajiuliza, huyu jamaa angekuwa na element hapa angepona, si ndio? Ndugu zanguni, au ndugu zangu, mkipata muda tembeleni pale hospitali ya Temeke pale, ile wodi ya majeruhi. Ukipata muda pita tu, pita tu hivi raundi moja tu mzee, unaojidai kama unamtafuta ndugu yako hivi, au nenda Muhimbili. Leo tulikuwa na kikao cha dawati, madawati ya jinsia na watoto pale Chang'ombe. Tumemaliza pale, tumeunga hapa. Sasa watu wa dawati wanalalamika, wanafunzi vya form 2, wanafunzi wa shule za msingi wanawataja bodaboda.
Jamaa kaacha shule eti kwa ajili ya boda hii.
Mimi sitaki shule, mimi naenda kwa mpenzi wangu, nimeamua sitaki shule.
Nataka niolewe na boda boda.
Katoto kanasema hivyo, lakini ukija kufuatilia mpenzi wake ni nani? Ni bodaboda.
Ah, nataka awe nani, aolewe na boda boda.
Ndugu zangu, kaa mbali na wale watoto.
I say wewe.
Yaani ile miaka 30, au sio ndugu zangu? Nawapenda sana watu wa Temeke. Yaani mwanangu jamaa akichukua simu, jamaa anamuunganishia. Sasa kishando akishaona anafukuzwa, lazima atapaniki, lazima ataanguka tu. Si ndio? Kwa staili hiyo. Sasa ndugu zangu, mimi naomba ushirikiano, taarifa za vishandu hizi tupeane taarifa, tuwakamate, na nyinyi wenyewe msikubali wanawaharibia, wanawachafulia. Sasa hivi kura za maoni tunasubiri wagombea wala wachaguliwe kwa nafasi ya ubunge na udiwani. Afu itakuja kampeni. Shughuli zinaanzia pale kwenye kampeni. Tusije tukatumika vibaya, au sio ndugu zangu eh? Tusije tukatumika vibaya. Uchaguzi ule ni haki yetu kumpigia mgombea unampenda, lakini sisi makundi ya wasafirishaji tusije tukatumika vibaya. Na vile vile mtusaidie kama kuna vyama vimepanga mambo ambayo hayatakiwi, mtupe nini taarifa, au sio ndugu zanguni? La mwisho kabisa ndugu zanguni, polisi tunafanikiwa kutokana na taarifa kutoka kwenu. Asikudanganye mtu, tunafanikiwa taarifa kutoka kwenu. Bwana, kuna mtu nimempakia, nimempeleka pale, mbona simuelewi? Kuna mtu nimemchukua yule simuelewi. Yaani kwa kweli mnatusaidia. Sisi tunawashukuru sana kama jeshi la polisi kwa nyie kutupa taarifa. Mzidi, msituchoke. Bila nyie sisi hatuwezi kufanya kazi. Msituchoke, muendelee kutupa nini taarifa. Na taarifa zenu zitakuwa tutazitunza.
Leo tarehe 17 mwezi wa 7 2025 tuko kwenye hitimisho la ziara katika wilaya yetu hii ya Kigamboni ambayo afande RPC alielekeza kuanzia tarehe 15, 16, 17 ziara yake ya kuchukua kero na changamoto mbalimbali zinazowakumba maafisa usafirishaji katika wilaya yetu ya Kigamboni maarufu bodaboda, ambayo tarehe 15 tulianzia kata ya Vijibweni na tarehe 16 tulikwenda kata ya Pemba Mnazi, na leo tarehe 17 tuko katika kata ya Kigamboni. Mengine ameyachukua kwa niaba ya kwenda kuyafanyia kazi, lakini sambamba na hilo tumepokea hadi TO mpya katika wilaya yetu ya Kigamboni. Amewaahidi maafisa usafirishaji kuwapa ushirikiano mkubwa sana katika wilaya yetu ya Kigamboni.
Na sisi tupo tayari kumpa ushirikiano kuhakikisha kwamba Kigamboni inaendelea kuwa salama kwa maafisa usafirishaji. Kwa hivyo basi tunaendelea kutoa wito kwa maafisa usafirishaji wanapopokea taarifa yoyote kutoka kwenye chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki wilaya Kigamboni, wafike kwa wakati na kuzingatia muda ili kuweza kutoa kero zao na changamoto zao. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Maafisa usafirishaji na wasii na waomba sana, itakapofika kipindi cha uchaguzi, kila mmoja tutatambua ana mtu anayeweza kumpenda katika kumpigia kura. Cha msingi ni kuhakikisha amani na usalama katika wilaya yetu ya Kigamboni inaimarika. Na nitoe wito kwenu, najua maafisa usafirishaji wote walienda kujiandikisha kwa niaba ya kupiga kura. Kwa hiyo ni wasii, kama tulivyoitikia kwenda kujiandikisha kwa niaba ya kupiga kura, basi hata ikifika tarehe ya kutimiza ndoto yako ya kumpigia kiongozi unayemtaka, basi ujitokeze kwa wingi ili uweze kuenda kumpigia kura yule unayemhitaji kwa niaba ya kulijenga taifa letu na kuijenga wilaya yetu ya Kigamboni.
Tumejifunza vitu vingi kama maafisa usafirishaji. Cha kwanza tumejifunza ushirikishwaji kati yetu sisi, ukaribu wetu na jeshi la polisi, namna ya kuilinda jamii yetu inayotuzunguka. Pia tumejifunza vitu vingi ambavyo tumejionea, tumejifunza siku ya leo. Kwa mfano kama tumejifunza namna umuhimu wa kuwa na leseni, bima ya afya, umuhimu wa kuvaa helmet, kofia ngumu. Pia tumejifunza sisi kujiona ni watu muhimu namna gani katika jamii, katika maamuzi katika nchi hii. Rai yangu kwa vijana wenzangu, watu wa Motakini na vijana wote maafisa usafirishaji, kuhakikisha tunakuwa na amani na utulivu katika kipindi hiki cha uchaguzi. Cha kwanza, tuhakikishe tunashiriki vyema uchaguzi kwa sababu wengi tulijiandikisha. Jukumu letu kwenda kuchagua kiongozi tunayomhitaji, kiongozi mwenye manufaa na sisi maafisa usafirishaji, asiyokuwa na migogoro, uchochezi wala kushindwa kuleta maendeleo katika jamii yetu. Na wasihi sana vijana wenzangu na waasa, hii ni jukumu la kimsingi. Tuache upotoshaji wa aina yoyote tunaosikia au kuambiwa. Hii ni haki yetu ya msingi ya katiba, kila baada ya miaka 5 kuchagua viongozi wetu, awe diwani wa kata husika, awe mbunge wa jimbo husika, au Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni haki yetu ya msingi, tushiriki kwa utulivu, kwa sababu cha kwanza tukipata viongozi makini, sisi maafisa usafirishaji tutakuwa sehemu ya wanufaika, kwa sababu serikali inatusaidia katika mambo mengi, tunajihusa katika mambo mengi. Vile vile tukienda kuna uchaguzi kwa amani, tutapata ule utulivu wa kufanya kazi zetu kama maafisa wa usafirishaji, tutapakia abiria kwa utulivu. Pia tunaingia sisi na familia, tuna watoto, kitu kiishi kwa utulivu kuelekea uchaguzi mkuu. Mambo yatakuwa vizuri, nchi yetu itakuwa na amani.
Unapokuwa mwanachama wa CMPD unakuwa umepata sifa ya kwanza ya kuweza kupata mkopo kwetu kwa masharti ambayo ni mepesi. Rejesho lako utalifanya kwa wiki kama ambavyo unafanya kuchukua bodaboda ya mtu. Haijalishi wewe una uwezo gani, ni pale tu ambapo utakuwa na uwezo wa kulipia ile awamu ya kwanza ya kuchangia yale malipo ya uandikishaji wa kile chombo chako, 20% ya gharama ya chombo utakachokuwa unaweza kukikopa. Kwa hiyo kama unakopa bodaboda ina thamani ya milioni 3, wewe utachangia 20% ya ile milioni 3, lakini utapewa invoice na hauhitaji dhamana nyingine yoyote. Kile chombo utakachokopeshwa ndio dhamana, kadi yake tutabaki nayo benki. Ukimaliza utakuja kuchukua kadi yako, chombo kitaendelea kuwa mali yako. Kuna wengine wamekopa zaidi ya chombo kimoja, kwamba anacho kingine anaendelea, ameshazalisha 20%, anakuja anapewa chombo kingine, hatimaye na yeye anageuka anaajiri kijana mwenzie, basi maisha yanazidi kuendelea. Hilo ni mojawapo. Kwa hiyo mkionana na viongozi wenu watawasaidia tu, kwa sababu ile fomu cha kwanza inasainiwa na chama cha CMPD. Kwa hiyo wewe ulioko hapa kama si mwanachama wa CMPD, tafadhali fanya hima uwe mwanachama wa CMPD ili mambo mengine yaweze kwenda kwa urahisi zaidi.